Bwana Yesu asifiwe. Eti wagombane wao nisuluhishe mimi? Haiwezekani. Tusimame tuombe. Baba yetu uliye Mungu mtakatifu, tunapoanza kipindi hiki uwe nasi hadi mwisho. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Tuliona ya kwamba Mungu anampatia mwanamume maelekezo, na niwakumbushe tu machache kidogo ya kwamba muweze kujua kwamba katika vitu ambavyo vinatakiwa kusomwa kwa kina ni mwanamke. Mnakumbuka wale wasomi wakubwa kabisa ambao walisema ya kwamba Sigmund Freud anasema ya kwamba katika vitu ambavyo vimemchanganya kabisa ni kuelewa ya kwamba mwanamke anataka nini hasa. Maana kuna wakati anafikiri amepata, kumbe amekosea. Na yule mtaalamu wa mahesabu akafikiri ya kwamba huenda akiwa amejua hisabati, fizikia na vitu kama hivyo, basi ataelewa. Mnakumbuka kaulizwa kwamba ni vitu gani ambavyo vinakuchanganya ambao unasema kwamba hiki ni swali ambalo linasisimua sana. Naye akajibu pale pale ya kwamba changamoto ni kumwelewa mwanamke. Mwanamke ni kitabu kikubwa ambacho huwezi kukimaliza hata siku moja. Na Mungu amemuumba hivyo kwa sababu nyingi. Moja ni kwa ajili ya malezi ya watoto. Ameelezea dokta hapa. Katika kundi ambalo limepewa karama ya kulea ni mwanamke. Ni mwanamke. Ndio. Mnakumbuka Steven anasema ni kupoteza muda kuwa na hasira kuhusu ulemavu wangu. Mtu anapaswa kuendelea na maisha na sijafanya vibaya. Watu watakuwa na muda, hawatakuwa na muda na wewe ikiwa una hasira au kulalamika mara kwa mara. Na huyu ndiye yule msomi ambaye nilikuwa naambia habari zake ya kwamba amegundua vitu vingi vya kifizikia sana, lakini bado alishindwa. Suleiman kuna mahali akasema ya kwamba kuna mambo kadhaa yanamchanganya. Mojawapo anasema ni mwendo wa mtu na mwanamke unamchanganya sana. Jana tuliona mambo ambayo wanawake wanatamani ili watu waweze kuyafahamu. Tuliona mambo kadhaa. Kumbuka, sio kila swali linataka majibu. Nimesemaje? Kwa hiyo kuanzia leo mvua ikinyesha ikatokea na kuuliza na kuambia hii mvua imetoka wapi, usimwambie mawinguni. Hivyo ndivyo walivyo, lazima uelewe hilo. Lakini nikukumbushe tu kwa haraka kidogo, wanataka kusikilizwa. Hilo ni jambo la muhimu sana. Hawataki mambo makubwa, wanahitaji maneno ya kutiwa moyo, zawadi ndogo ndogo, kuoneshwa kuwa anapewa kipaumbele. Hiki ni kitu ambacho kinasumbua sana wakina mama wote ambao mko kwenye ndoa, mnaelewa. Ni kitu ambacho unaona kama vile hakina maana kwako, lakini kwake kina maana kubwa sana. Kupewa kipaumbele. Yaani anatamani aonekane kwamba yeye anapewa kipaumbele. Sasa nenda ukamsome mkeo pale nyumbani vizuri, mtazame vizuri, angalia ni vitu gani vikifanyika anajisikia kwamba amepewa kipaumbele. Kwa mfano, mwanaume katika maumbile ambayo Mungu amempatia kwenye ubongo wake, wameumbwa kutatua migogoro, wameumbwa kupambana na mambo. Hili linawafanya wanaume walio wengi kufanya mambo ya kimaendeleo bila kushirikisha wake zao. Na hili linawauma sana akina mama. Yaani ajisikie tu, yani anasikia habari kwamba amenunua kiwanja mahala fulani. Hicho kitu kinamuuma. Na zile nyaya za mama za ubongoni mnazikumbuka vizuri sana. Ziko nyingi, na uzuri wa hizo nyaya zao kila waya umeunganishwa na kitu fulani. Kwa hiyo unaweza ukashangaa mke wako hapa amekutazama baada ya kusikia kwamba kuna kiwanja mahala fulani umenunua bila kumpa taarifa, anakutazama, lakini ungefunguliwa ukasoma ubongo wake, anawaza vitu elfu. Moja, amenidharau. Ameona mimi sina akili. Nimzalie watoto alafu mimi kweli sina akili kweli? Huyu mwanaume siku hizi ameharibika. Au ana mtu mwingine wanashauriana. Tabia zake zimebadilika. Sasa hivyo vitu ni vingi vingi, na anajitengenezea majibu yake yeye mwenyewe. Kwa hiyo unashangaa tu amenuna. Na ubongo wa kiume huko hivi, kwa sababu mwanaume anawaza kwa kureason, kwa kuweka picha kubwa. Mwanaume anaanza kufikiria, sasa ananuna nini? Kiwanja si ni maendeleo ya kwetu?
Huyu mwanamke hataki maendeleo. Sikiliza nikwambie, sio kwamba hataki maendeleo, hapo ana mgogoro wake mwingine. Issue sio maendeleo, tatizo sikupewa kipaumbele. Hapo ndipo shida ilipo. Kwa unaweza ukashangaa mgogoro wa ndoa unakuwa ni mkubwa kwa kitu kimoja tu. Unaposikia anasema hunipendi, hana maana hiyo. Ngoja nirudi tena hapa, naongea na wanaume wenzangu tu. Inatakiwa uwe na dictionary ya wanawake ya kuelewa maneno yao, na ukitaka ujue hawa jinsi walivyo akili zao, ona wakiongea wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu wao wana ile hulka ya kike. Wakiongea wenyewe kwa wenyewe wana lugha zao, zile ndio lugha zao. Mfano, usije ukashangaa unamsikia mwanamke anamwambia mwenzake dear, sweet, mpenzi, habari za huko, wenyewe kwa wenyewe, na ni mwanamke kwa mwanamke wanaambiana hivyo. Tukute mwanaume na mwanamume mnaambiana hivyo haya maneno, tutakukalisha vikao kwamba mmeanza lini. Ila wao wanaambizana hivyo. Unasema kwa nini? Ni kwa sababu wote wana emotions, wote wana hisia, wanaishi kwa hisia. Akiambiwa hivyo anajisikia vizuri, ndio furaha yake. Sasa siku zote kwenye ndoa, sisi kwa sababu wanaume wote ni wawindaji, tumeumbwa kuwa hunters. Sisi ni wawindaji, na mwindaji akiwinda akipata swala anamweka ndani. Huwezi kumkuta mwindaji ana swala alafu ananyata na wakati yuko ndani. Sijui mmenielewa hapo eh? Yaani ushapata swala wako yuko ndani alafu unafanya nini? Tutasema akili yake sio nzuri. Sasa akishawinda mke wake yuko ndani, mwanaume ukimwambia muongeleshe basi maneno mazuri, mwambie kwamba unampenda, na kwani simpendi mpaka nimwambie? Sasa katika akili na nafsi ya mwanamke iko hivi, yeye kuna saa anatamani kupewa uhakika wa kupendwa. Yaani si kwamba, yani sio kana kwamba eti hajui kwamba unampenda, yaani sio kwamba eti unapotoa matumizi pale ndani kwake yeye, ukitoa matumizi chakula, kwenye ubongo wake huo ni wajibu wa mwanamume, na huo amerithi kwenye DNA za bibi zake huko, maana tangu bibi zake wanaume ni watoaji wa vitu vya nyumbani. Kwa hiyo kwenye DNA yake imetengenezwa hivyo, ana hizo information, ana taarifa hizo kwamba mwanamume yeyote mwenye akili timamu lazima alete matumizi nyumbani. Kwa hiyo kwake haoni kama ni issue kubwa sana, anasema huyu ni mwanamume mwenye akili, anatimiza makusudi yake. Lakini hatua ya ziada, kwa hiyo kuna saa anaweza tu akwambia, hivi kweli unanipenda kweli? Majibu ya kiume, nisingekupenda ungekuwa hapa. Ya, anataka tu kuthibitishiwa. Hivyo ndivyo walivyo. Kosa kubwa ambalo huwa tunalifanya kama wanaume, lakini linaumiza sana wake zetu, ni hili: usimsimulie habari za mchumba wa zamani au mke wa zamani ikiwa yeye ni mke ambaye baada ya talaka. Unanielewa ninavyosema hivi eh? Achana na hizo story. Yaani uliachana na mke mwingine kwa talaka halali, japo tunapiga vita talaka sana, lakini katokea umeoa mwanamke mwingine, alafu unampa story za yule mwanamke mwingine zilizopita. Kwenye akili yake anaamini bado mna mahusiano, kwa hata kama ujitetee kiasi gani. Kosa lingine, kumsimulia story za mchumba aliyepita. Na kwa akili ya kiume wakati mwingine kuna kitu ambacho anakiita kama ku-activate, yani kama kufufua jambo fulani. Kwa hiyo kuna saa anaweza akakuona, anamuona mwanamke kuna kitu anafanya hakiko sawa sawa. Kwa hiyo anajua ili afanye sawa sawa lazima nimtajie kwamba fulani alikuwa anafanya hivi. Sasa kwa mwanamume anahisi kwamba akimwambia vile ndipo atamshtua huyu awe na ule wivu wa kufanya anavyotaka. Anaweza akafanya unavyotaka, lakini ndani anamwiba. Kwa kadri unavyoweza hizo story achana nazo. Kwa nini? Wewe ni mfalme, king. Mwanamke ni malkia, queen. Wote mna maeneo ya kiutawala. Kwa akili ya mwanamke anatakiwa ajisikie malkia kwenye eneo lake la utawala. Akijisikia kwamba kuna malkia mwingine ananyemelea, anaandaa staili ya kupambana kutetea koloni lake. Kwa hiyo lazima athibitishiwe kwamba yeye ndiye bora kuliko wangapi. Kwa hiyo kama unaweza tu ukataja, kama umejisikia kumtaja mchumba wa zamani, unaruhusiwa kumtaja kwa kanuni zifuatazo. Si unakumbuka nilikuwa na uchumba na fulani? Nasema ndio.
Nimetambua sijafanya kosa kukuoa. Utasikia tu mama anasema Yaani hapo imeisha. Ndivyo ilivyo. Sikia. Kwa sitataja yote kwa sababu hatuwezi tukayataja. Dictionary ya wanawake ni kubwa kubwa sana, hatuwezi kuimaliza yote, lakini machache ya kusaidia ili kesho nianze kugusa ile nyingine. Sasa wanawake kwa wanaume nao wafanye kitu gani? Usimkaripie mbele ya watoto mke wako. Ni kosa kubwa sana, kosa kubwa sana. Nalirudia, ni kosa kubwa sana. Ikikutokea umekuwa na hasira na ukashindwa kujizuia, we ni binadamu, sio kamili, unaweza ukajikuta umekosea, ukamtamkia mke wako neno gumu mbele ya watoto na kuambia namna ya kulifuta. Usije ukapotezea hicho kitu, kinakaa kwenye moyo wake, hakiishi. Na kwa sababu wao wanaishi kwa hisia, anaunga, anaweza asikuambie kwa sababu anakuogopa, lakini kidonda kiko ndani. Sasa namna ya kukifuta ili kiishe kabisa ni hivi: ingia naye chumbani, funga mlango, mwambie mama fulani, leo niliongea kitu mbele ya watoto nikakusemesha vibaya, nikakufokea, nimechemsha, ule ni ujinga na upumbavu, nisamehe. Sasa usije ukashangaa analia na kuongeza. Kumbuka ile kanuni yetu, huwa kuna saa ili wafute mambo moyoni, wanafuta kwa nini? Kwa machozi. Unaweza kusema umenidhalilisha kabisa. Sasa mwanaume anaweza kusema sasa si yaishe? Si yaishe sasa. Sasa anaposema umenidhalilisha sana, na wewe endelea kumwambia ni kweli nimekudhalilisha, ule ni ujinga. Nenda naye, linafutika moyoni, linafutika moyoni. Na ukitaka ulibrush kabisa lisiwepo, vizia siku moja mko naye na mtoto mmoja afanye kitu ambacho sio sawa sawa mbele ya mama yake, pale pale ndio njia ya kupigilia msumari. Mwambie we, acha ujinga, nisisikie mnamsumbua mama yenu hapa. Kule rohoni kule, ukiona moyoni, ukaona mikono ya moyoni ya mama inafanya hivi, kwamba hapo sawa sawa. Anatamani kuhakikishiwa kuwa bado anavutia. Wanawake wana tabia ya kujidharau mahala fulani. Wote hapa katika saikolojia inakiri hivyo. Ukikaa chini ukiwachunguza vizuri, wana tabia ya kujidharau. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya mitandao, kwa sababu ya jamii. Kuna ile definition ambayo jamii inaamini ndio uzuri. Kila mmoja anaamini hiyo style ndio uzuri wake. Kwa hiyo wanahofu kwamba mwanamume anaweza kavutiwa na mtu mwingine ambaye ana uzuri ambao unatajwa na jamii. Ukisikia kwenye Biblia anasema kujipamba kwenu kusiwe kwa nje tu, yaani ABCD, mnakumbuka kusuka nywele, kuweka dhahabu na nini. Zama hizo wanawake wa Kikristo waliamua kujipamba kama wapagani ili wavutie waume zao. Kwa hiyo mwanamke kuna hali anajisikia hii bado napendeza, hii bado niko vizuri. Ana maswali na hayo mambo kabisa. Yaani kuna wakati anajitazama haamini amini, na ikatokea mmeenda naye kanisani, kwa bahati mbaya ukatazama kwa sekunde 5. Na yeye amemtazama nani? Sasa yule uliyemtazama mama anamzoom vizuri. Ana nini cha kunizidi? Sasa unatakiwa kufanyeje? Siku fulani fulani mwambie unavutia, wewe ni bora. Tafuta sifa ya ukweli. Hata hii moja tu mwambie, yani bado unadai. Utasikia tu anakuambia kweli, pia kuna vingine nimeacha. Kesho tunaanza kuangalia wanawake wanaambiwa nini. Migogoro mikubwa katika ndoa zetu ni kwa sababu wanandoa hawajaelewa kile ambacho Mungu amekusudia. Ngoja niwape hii ya jumla kidogo wote wanandoa mlioko hapa, na ili liweze kusaidia kwenye maisha yako. Sikiliza, sikiliza kwa makini, na mwenye hekima anaweza akalielewa kwa kina zaidi. Huwezi kupata kila kitu katika ndoa yako, lakini katika kila ndoa kuna jambo la kufurahisha. Haleluya. Kwa hiyo usije ukatafuta kupata kila kitu. Ukiamua kutafuta makosa katika ndoa yako, utayapata yako mengi. Ila ukiamua kutafuta mazuri ya kusherehekea, yapo mengi sana. Ushauri wangu, kesha kutafuta mazuri kwa mwenzi wako.
Jifunze kuona ubora wake. Ni kweli kibinadamu kuna hali ya kuona mabaya, tutaangalia kwa nini ubongo unaona mabaya mara nyingi, ni swala la kimaumbile, lakini jifundishe kuona mengi, jifundishe kukuza yaliyo mazuri, maana yapo. Ukiamua kutafuta mabaya, hata kukoroma kutakukera. Simameni tuombe. Tunakushukuru Mungu kwa ajili ya familia zetu. Kila mmoja ambaye amesikia somo hili, mpe mafunzo ya kwako ya rohoni akayafanyie kazi. Penye ugumu leta wepesi, penye uchungu leta furaha. Asante maana umesikia na utatenda haya kwa jina la Yesu, amen.